Rahisi sana kuweza kukagua na kufanya marekebisho yake. Kwa hivyo bado demokrasi hii inaweza ikawa ni demokrasi adhimu kabisa kulinganisha na demokrasi za mataifa mengine. Mimi nasema katika eneo hili la Afrika Mashariki hata na kati ukiweka, labda Kenya wanaweza wakawa wanatufuata kwa karibu katika utekelezaji wa demokrasia pana na zenye uchangamfu kama hizi.
Naam, Marini, hilo ni kweli kabisa na ni jambo zuri kimtazamo, kwa sababu marais wakiwa wanapishana pishana namna hii inaleta taswira nzuri hata yule ambaye ana hamu ama ana yake pia, kwa sababu kawaida ni kwamba binadamu hatufanani, Marini. Kwa hiyo huenda ikawa yule ana hiki na huyu ana hiki, lakini nia iwe ni moja tu ya kuweka usalama katika nchi, amani ikiwa ni pamoja. Kubwa zaidi ni kupiga maendeleo zaidi. Hilo ni jambo zuri ambalo wananchi wanalililia la kupiga maendeleo ili wapate kuishi katika maisha mazuri. Na kubwa zaidi, Marini, ni amani, kwa sababu kama hakuna amani basi hata hayo maendeleo tunayotaka hayatopatikana, lakini pia tutakosa hata uhuru pia wa kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo pia mpaka sasa hivi tukiangalia kwamba viongozi wetu hili wanalijali, ikiwa ni pamoja na wananchi wenyewe.
Naam. Tunayemsubiri hapa ni alama nyingine ya demokrasi kusini ya jangwa la Sahara, na hapa nakusudia kumtaja Daktari John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio tunayemsubiri kuingia hapa ndani. Ni sehemu ya alama kubwa kabisa ya demokrasi kusini ya jangwa la Sahara, na hii inaonyesha dhahiri jinsi gani Tanzania inavyotekeleza neno demokrasia kwa mawanda na upana wake kabisa. Baada ya kuwasili hapa, tunataraji atapokea salute ya wimbo wa taifa na baadaye atakuja kwenye jukwaa kuu na kumsubiri yule tunayetaraji kumsubiri kwa siku ya leo ambaye ni Daktari Ali Mohamed Shein, rais mteule hadi hivi sasa wa Zanzibar, ambaye akifika hapa atapokea salute naye ya vikosi vya ulinzi na kupanda kwenye jukwaa maalum na kula kiapo cha kutumikia Tanzania Zanzibar. Hayo ndiyo tunayoyasubiri kwa hivi sasa. Punde hivi Dr. Magufuli anatarajiwa uwanjani hapa na watu wote wako kimya, vikosi viko pale katika hali ya taadhima kabisa kusubiria ujio wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye kwa kweli ameorodhesha uwepo wa demokrasia ya nne hapa nchini tokea enzi za Rais Mkapa ambaye alikwenda katika demokrasi, Rais Dr. John Pombe, Dr. Kikwete yeye mwenyewe pamoja na rais wa mwanzo ambaye aliacha nchi hii kwa heshima kubwa sana na ni muasisi mmoja wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya ndiyo tunayosubiria kwa sasa. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja ya televisheni yako ya taifa TBC ikishirikiana na shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC kwa ajili ya kuapishwa kwa rais mteule wa Zanzibar Daktari Ali Mohamed Shein.
Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bado tunaendelea kuwasubiri viongozi wetu kufika uwanjani. Kwa muda huu, vijana wa Culture Musical Club, tunawaomba sana tuweze kukata ukimya. Kwa hivyo wimbo kama yalivyonipata tungeomba kusikia wakati huu. Vijana wa Culture Musical Club, wimbo kama yalivyonipata katika kukata ukimya. Asanteni sana.
Katika sherehe hii basi mambo ya utamaduni ni muhimu. Kwa hivyo na kikundi cha Culture Musical Club, kikundi ambacho kina historia refu katika muziki wa taarabu hapa nchini, kipo hapa na kimeombwa punde hivi angalau kupunguza ukimya hapa ndani ya dimba.
Director wa Culture, tunaomba wimbo kama yalivyonipata.
Naam, haya ni maadhimisho ya sherehe hii yenye taadhima kubwa ya kumwapisha Rais wa Zanzibar, Rais mteule Daktari Ali Mohamed Shein. Na kumbuka kwamba yeye amekuwa ni rais wa kwanza wa serikali ya SUK, ile kile kinachoitwa serikali ya Umoja wa Kitaifa, lakini ni rais wa awamu ya saba hapa Zanzibar. Visiwa vimetawaliwa kwa namna tofauti na marais sita hapo nyuma, akiwa ameanza mwasisi wa mapinduzi ya mwaka 1964 Mzee Karume, akafuatiwa na Bwana Aboud Jumbe, alafu rais wa tatu wa visiwa hivi akaja kuwa Bwana Idris Abdul Wakil, na baada ya hapo akaondoka akaja Kamando Dr. Baada ya Idris Abdul Wakil akaja Bwana Ali Hassan Mwinyi, na baada ya Ali Hassan Mwinyi akafata Komando Dr. Salmin Amour, na baada ya Salmin Amour akafata mtoto wa kwanza wa rais na mwanamapinduzi wa visiwa hivi Bwana Karume marehemu, akafata Bwana Abeid Amani Abedi Karume, na baada ya hapo visiwa vikatawaliwa na Rais Daktari Ali Mohamed Shein ambaye yeye akaja na muundo mpya wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo akawa ni rais wa kwanza kabisa wa serikali ya umoja wa kitaifa. Na baada ya miaka 5 nini itakuwa tutajua hapo baadaye, baada ya kuapishwa kwake, kitu ambacho kina mjadala mpana zaidi kwa wasomi, waandamizi wa serikali ya Zanzibar na kadhalika. Lakini bila shaka ni kitendawili ambacho kitapata majibu baada tu ya sherehe hii yenye taadhima kubwa ya kumwapisha Daktari Ali Mohamed Shein. Na sasa anakwenda katika miaka 5 mingine ya kuwatumikia Wazanzibari, na imekuwa ni historia pana kabisa, hasa kwa ushindi wake wa asilimia 91 katika mwenendo wa chaguzi za visiwa hivi. Kumbuka kwamba tukizungumzia chaguzi za demokrasia katika Zanzibar, Zanzibar ni eneo kusini ya jangwa la Sahara ambalo lina ustaarabu mkubwa wa kufanya chaguzi za kidemokrasi. Hii inafika ni chaguzi ya 9 toka ukilinganisha huko nyuma toka enzi za kikoloni na chaguzi kadha za kidemokrasia zilizopita hapa visiwani Zanzibar.